Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye alipokuwa akiwahutubia madiwani wa baraza la halmashauri ya Kakonko wakati wa kujadili ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 na 22, ambapo amesema halmashauri hiyo inatakiwa kujibu hoja zilizobainika wakati wa ukaguzi kwa haraka.
Watumishi wote katika ngazi zote, chochote atakachokuwa anataka kukifanya kuanzia siku saa anayoingia ofisini, jambo lolote analolifanya lazima ajiulize kama hili linaweza kuzalisha hoja au haliwezi kuzalisha hoja. Hilo linafanya mwisho wa mwaka hata inapofika wakati wa ukaguzi usiwe na hoja. Kama unaona linaweza kuzalisha hoja, usilifanye. Pata ushauri, pata maelekezo.
Aidha, amesema utumishi usiozingatia taratibu za kazi ni moja ya sababu zinazopelekea kupatikana kwa hoja wakati wa ukaguzi, ambapo amewataka watumishi wote wa halmashauri kuzingatia taratibu na miongozo ya kazi.
Hapa pamoja na kupata hati safi, hoja za nyuma zilizojibiwa ni chache sana. Ziko hoja 9 tu kati ya hoja nyingi ambazo zimejibiwa, lakini nyingine tunasema zimepitwa na wakati, yani hazihitaji majibu kwa sababu kama ulikuwa unaulizia kitu pengine ni kiangazi au nini, sasa misimu ikishapita automatically zinakuwa zimeondoka. Lakini tunazo hoja nyingi, tunazo hoja nyingi, na kukaa kwetu hapa maana yake ni kusisitiza kuhakikisha kwamba hoja zote zilizopo zinajibiwa kikamilifu. Kakonko ni wilaya ambayo iko very vital. Punde hivi tunavyoenda, Kakonko itakuwa ndio sehemu ya karibu kabisa kama wilaya kwenda katika makao makuu ya nchi ya Burundi kule Gitega, huko ambako inajengwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kuiona kesho, hii sio wilaya ya mchezo mchezo. Ni wilaya ambayo kimsingi imekaa kimkakati sana kuhusu maingiliano ya kibiashara, ya kitamaduni na ya kiusalama na nchi.
Stephen Ndaki ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko ameahidi kutimiza maagizo yote yaliyotolewa na mkuu wa mkoa na kuhakikisha hoja zote zinajibiwa kwa wakati.
93 ya lengo lote. Tunaamini mpaka mwezi unaisha tutakuwa tumeshafikia 100% ya makusanyo yote. Ni kweli jambo ambalo kiukweli kwa halmashauri ya Kakonko ilikuwa imeweka rekodi. Kuwapongeza madiwani na wadau mbalimbali wanaendelea kuisaidia halmashauri hii kuweza kwenda mbele.
Lakini pamoja na hayo, ningependa kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa halmashauri ya wilaya ya Kakonko kwa kazi nzuri anayoifanya. Imekuwa ikiongeza mapato siku hadi siku, na tunatarajia mwaka huu itavuka mapato kwa zaidi ya 110% ile lengo lake.
Halmashauri ya Kakonko ilipata hati isiyoridhisha katika ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2020-21 na katika ukaguzi wa mwaka 2021-22 imeweza kupata hati safi ya daraja B. Kutoka Kakonko mkoani Kigoma, Muhingo Mwemes.